Naam, kwingineko mtazamaji, ugaidi unaendelea kuchukua sura mpya ambapo sasa inabainika kwamba wanawake wanahusika pakubwa katika visa kadhaa vya mashambulizi. Hivi majuzi Violet Kemunto Omoyo anayeaminika kuwa mkewe Ali Salim Gichunge anadaiwa kuhusika pakubwa katika shambulizi la hoteli ya Dusit hapa jijini Nairobi. Mwanahabari Siraju Rahman Abdullahi anaripoti kuhusu taswira mpya ya ugaidi.
Tangu serikali ya Kenya kutangaza vita dhidi ya makundi ya kigaidi haswa Al-Shabaab, mashambulizi ya kigaidi yalishuhudiwa jijini Nairobi. Mashambulizi ambayo yalisaidiwa na wanawake waliojiunga na kundi la Al-Shabaab, mmoja akiwa Samantha Louis almaarufu White Widow Sharifia, anaaminika kuhusika na shambulizi la duka la Westgate hapa jijini Nairobi. Naye Violet Kemunto Omwae almaarufu Khadija anaaminika alishirikiana na mshukiwa mkuu Ali Salim Gichunge kushambulia hoteli ya Dusit hapa jijini Nairobi. KTN News ilifanikiwa kuongea na mabinti waliojiunga na kundi la Al-Shabaab nchini Somalia baada ya kushawishiwa na mawakala wa kundi hilo.
Shikanisha na Adija, akanishikanisha na wale wenzangu. Sasa kama ni group, yule cancel, yule mwenye kutu cancel akija tunakuwa sote, ajaribu kutu cancel. Ndo nashukuru, si wote wanaoenda kule kupenda, watu wana shida na watu wana shida. Mwenye kwenda kule pengine ati hana shida, pengine mwenyewe ameamua, lakini kuna watu wanapatikana na shida.
Mama Hidaya Wanjiru alipoteza mtoto wake wa umri wa miaka 13 wakati huo, ambaye alimwachia ujumbe ukutani, japo Hidaya hakufahamu ujumbe huo.
Sasa mimi nililala, ikafika Sunday sikumuona, Monday sikumuona. Jumanne nikitoka nje ya nyumba niliona kuna mahali kumeandikwa na makaa, "Mum usijam nitakam." Sasa hiyo maandishi pia ilinichanganya, nikajiuliza mtoto ni mdogo, inamaanisha nini?
Hidaya alijua kuwa Omar Said alivuka na kwenda nchini Somalia kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab baada ya kupokea simu kutoka nchini Somalia.
Nilianza kupigiwa simu kutoka Somalia, naulizwa, "Wewe Hidaya unafanya nini? Ni nini wewe umefanya?" Hapo ndo nikajua huyu mtoto hayuko Kenya. Hiyo mtoto wangu kuenda Somalia na nini, imekuwa watu wameshani judge already, mimi ni mtu mbaya. So hakuna mahali naweza enda hata nikuwe na amani.
Miaka 4 baadaye mama huyo alipokea taarifa kuwa mwanawe alikufa baada ya kujitolea muhanga kulipua hoteli moja mjini Mogadishu.
Sasa after hapo, rafiki yake ambaye alienda baadaye kuenda after mwaka moja na nusu, ndiye alikuwa ananipigia hiyo simu. Akanielezea, akaniambia hayuko, amefariki. Sasa mimi nikataka kujua alifariki vipi, akanielezea alijilipua.
Mbali na kujitolea kuendeleza ajenda ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab, wanawake pia wamekuwa waathiriwa wa mashambulizi ya kundi hilo. Amria Isa alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa pale ambapo wanafunzi 147 waliangamizwa.
Is the sound of the gunshots, they're affecting me to death. And whenever I'm in hotel, I'm in a supermarket, any public figure, I usually look for escape zones. That's how I am. When I'm in supermarket, I look where will I escape? Where, in case of anything, how will I protect myself?
Kulingana na Sureya Roble wa shirika la lisilokuwa la serikali la Sisters Without Border, wanawake wanaendelea kujihusisha na ugaidi na vilevile kuathiriwa na matokeo ya ugaidi.
It's on record that our women now are engaging They are suicide bombers, they're actually facilitating, and some are even financing with a court that we have in a case that we have in court. So now we are trying to create an opportunity for these women to tell their stories. We believe that if they can share their stories, then other women can learn, and then they'll realize they are not alone. They are not suffering alone, and there are others who have the same issues. So these women are now taking charge.
Serikali ya Kenya inaendeleza mpango wa kuwasaidia wanachama walioasi kundi la kigaidi la Al-Shabaab na kurudi nchini angalau kusaidia vita dhidi ya ugaidi. Katibu katika Wizara ya Masuala ya Nje Macharia Kimani anasema wanaojitolea kuasi kundi hilo watasamehewa, ila makachinja waliowaua wa Kenya hawatasamehewa kamwe.
When we talk about rehabilitating terrorists or violent extremists and giving them a second chance, we are not talking about that for people who have killed and murdered Kenyans. The people who've killed and murdered Kenyans belong behind bars. And so Kenyans should be very, very clear. We are talking about people who need a second chance because they know they made a mistake, but in the course of that mistake, they did not go that far into their mistake.
Wanawake na watoto wanaonekana watu wasiokuwa na madhara wala kudhaniwa kutekeleza uhalifu. Kwa dhana hii, makundi ya kigaidi wanatumia watu hao kuendeleza ajenda yao na kutekeleza mashambulizi. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya ugaidi hususan katika jinsia ya kike ndio inatukamilishia taarifa za.